Yaani wewe mwanamke, yaani hebu kwa mavazi haya leo, yaani sema sasa hivi ni kama wiki ya pili hujalala hapa nyumbani. Alafu unanijia hivi na suruali. Kwanza uliondoka umevaa juba baibui safi kabisa. Unarudi hapo umevaa shati na traki. Unatoka wapi? Alafu ndio uje hapa mimi nikupokee. Wewe unahangaika vipi?
Navaa viatu mume wangu, jamani tuelewane. Kwani kuna ugomvi si vitu vya kueleshana tu mara mpaka tutoke nje majirani wajue au?
Unaona mbona vile boto vipi? Nisikilize wewe. Sawa? Hapa ndani uingii, nenda huko huko ulikotoka. Hapa hapa kuhusu tena wewe si mke wangu na sikutaki mimi. Kwanza umeweka minywele, si minywele. Umewekea nini? Jamani, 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 jamani.
Hii inaitwa bleach baba, acha ushamba.
Sawa mimi mshamba.
Eh.
Sina mke kama wewe. Uliondoka hapa huna bleach.
Kwa hiyo usione mimi nakaa humu ndani kwako humu nakaa sio navaa madira kila wakati, madira amenipaukia baba. Kuna watu wanajua kugharamikia, sio mchezo.
Wacha wewe.
Eh.
Wacha kabisa.
Mm.
Na unaweka mikono mfukoni. Hii.
Eh, hivyo na kuringia shida iko wapi?
Hii. Hii.
Wewe unasema kurudi ndani kwako.
Wewe umekuwa medimpo.
Acha niende nilipotoka.
Wewe umekuwa medimpo wewe.
Ndipo.
Ondoka bana, mimi sitaki wanawake kama nyie.
Eh, baba, sikiliza. Picha linaanza hivi. Mimi ulivyokuja kunichukua kwenye mikono ya wazazi wangu. Baba, mama, mashangazi, manini, watu wakala mipilau, mibwabwa, sijui minini, midude midude kibao siku hiyo. Unakumbuka siku hiyo wakati unacheza mpaka wanakubeba juu juu marafiki zako, eh?
Nakumbuka sana.
Unakumbuka? Sasa baba, kama ulivyokuja kunichukua siku ile, mshenga alikuwepo. Naomba unirudishe hivyo hivyo kwa wazazi.
Yaani kweli nimegundua wewe ni kichwa maji kabisa. Tena akili zako mbovu. Yaani unanifanya mimi ushenzi. Umeondoka hapa na baibui, ujabu umevaa vizuri. Unaniambia unaniambia eti nimekutoa kwa wazazi wangu, nimekutoa kwa kina nani? Mimi huyu.
Eh, wewe huyo.
Mimi. Mimi.
Eh.
Sheikh Hamisi kabisa. Na mtaa mzima unaheshimika.
Wewe.
Toka bana, toka, toka, toka. Mungu wewe. Alafu ndio maana yani tujifunze wanaume. Yaani jamani, naombeni mjifunze kupitia kwangu. Mwanamke anaondoka hapa kavaa hijabu safi kabisa. Kumbe wakiondoka na vipochi vyao vile, kutua tunakagua vipochi ndani vina nini. Ndio alionikuta hayo. Hiyo shati sijui kaitoa wapi, hiyo tagi sijui kaitoa wapi, na kaweka na minywele. Mimi sitaki. Kama ni kuoa na mahari nimesamehe, cha msingi hapo nitaenda hata Uarabuni nitaoa mwingine.
Sasa bwana mjumbe, mimi hayo ndio yalionikuta. Kwa sababu yule bwana wakati anakuja kwao ndio alimleta, wakati tunafunga ndoa ndio ametufungisha ndoa baba yangu. Yule bwana kanifukuza pale nyumbani, na kama unavyojua mimi wazazi wangu wako mbali sana, wako Kigoma ndani ndani huko Kasulu huko. Sasa mimi sina pa kwenda baba yangu, mimi nafanyaje? Yule bwana kanifukuza na kadha najenga ile nyumba, mimi tulikuwa pamoja. Mimi naondokaje? Anipa kitu chochote, naondokaje mle ndani? Nisaidie kuongea naye yule bwana.
Ah. Sawa. Sasa kwanza huyu bwana Juma Kapilala ana akili sawa sawa? Hivi kweli mtoto mzuri kama wewe, mweupe, una lishepo mashallah, una sura nzuri, una kipini, umepaka bleach, eh? Una kiduli kika kama cha nani cha Jux alivyompa nani yule Vanessa Mdee, ndio katongozania hapa kupitia hichi kidude, eh? Umepaka nani miguu yako wenyewe umepaka rangi kweli, wakukuacha.
Bwana mjue mimi sikuelewi. Mimi sija kusifiwa hapa. Mimi nakwambia baba nimeachika, mimi sina pa jamani.
Sasa ni hivi, mimi ndio nipo katika hali sasa ya kwenda kusuluhisha hiyo kesi yako, sawa? Mimi ndio ambaye niliwafundisha nyie ndoa, na mimi nikafuatilia mambo yote mpaka ndoa yenu ikakamilika. Na unakumbuka yule bwana alikuwa hajui kutongoza domo zege. Mimi ndo nikatumia majukumu yangu mimi mpaka nikakufuata wewe nikakutongoza kupitia yeye mpaka mkaoana.
Mjumbe una mambo mengi. Mimi nakwambia tuende kwa yule bwana jamani mpaka aondoke au?
Sasa unaondoka wapi wewe? Uone wingu hili. Unaondoka wapi?
Wingu kitu gani sasa? Yule bwana yupo nyumbani anaondoka.
Wingu sasa hivi unaondokaje?
Jamani mjumbe mwenzio mimi sina pa kulala hivyo leo.
Jamani, mbona sisikilizwi mimi?
Mimi pia sisikilizwi mjumbe, mimi nakuletea shida yangu unaanza kusifia sijui kipini sijui nini. Hayo mambo mengine baba, hebu achana nayo ya kumtongozea, achana nayo, mimi twende kwa yule bwana.
Sasa tusikilizane.
Ah.
Sawa? Natoa maamuzi kama mjumbe, natoa maamuzi kama mshenga, natoa maamuzi kama kuwadi. Vitengo vyote hivi nilikuwepo. Sawa? Sasa wewe sikakuacha yule, utabaki hapa.
Eh?
Mimi huyo? Ah, nikibaki hapa mimi nalala wapi sasa? Mwenyewe una chumba kimoja. Mke wako hayupo. Mimi nalala na nani sasa?
Wewe mke wangu nishamwacha tangia miaka 7 nyuma.
Eh? Kwa hiyo kama ulivyomwacha mke wako, yaani wewe kuachika kwangu mimi wewe umependa. Umefurahia sana baba yangu. Yaani wewe inaonekana wewe mzee ulikuwa unanitaka. Kwa sababu gani? Mimi haiwezekani mimi niachike alafu wewe ufurahie hadi badala ya kwenda kuniunganisha mimi na mume wangu wakati yule ndio umemleta wewe aje kunioa, katoa mahari, wewe ndio mshenga, wewe ndio umetufungisha ndoa, yani kila kitu kikaenda vizuri. Baada ya kusema niende jamani kamsaidie ndugu yangu aongee na mke wake waendeleze ndoa yao, no, ananiambia mimi nikae kwako.
Wewe sikiliza. Waswahili wanasema vita hapanzi furaha kwa kunguru. Mama sikiliza. Hii nyumba hii ya kwako yote. Sawa? Na kuandikisha kabisa unakuwa mwenye nyumba. Sawa eh?
Eh?
Yaani hapo pakuwa kote kwako hapa. Unakuwa mama mwenye nyumba. Sawa? Na isitoshe mimi na mashamba Ikulili kote nakupa wewe. Sawa mama? Acha mambo ya ajabu bwana ya maisha.
Mjumbe, mimi mume wangu bado nampenda.
Unampenda nini bwana huyu kakuacha?
Bwana wewe, mimi pamoja na kuniacha kote mimi mume wangu bado nampenda jamani.
Angekuwa anakupenda asingekupiga. Bwana wewe.
Mimi sitaki sasa.
Utaki nini kabisa wewe, utaki nini?
Sitaki. Mimi sitaki bwana, niache.
Nini? Katoka kambuzi kameingia katika mdomo wa chui.
Mimi mke wa mtu, mke wa mtu mimi. Sitaki bwana.
Jamani, mke wa mtu nini wewe?
Niache. Sitaki, mimi sitaki.
Tunaendeleza mfungo, tunakuwa mke wangu hapa.
Sitaki.
Tangulia bwana.
Niache.
Kesi ishaisha hii. Tangulia bwana, kesi ishaisha hii.
Sitaki bwana mjumbe.
Tangulia bwana. Tangulia. Tangulia jamani. Mimi ndo kazi yangu hiyo. Ukiacha tu mwanamke akija hapa atoki. Sitaki mimi, sitaki kabisa. Sitaki.